Kwa hata mama nilimuaga, nikamwambia mama, mimi naenda kupambana. Umeona? Nikatoka kule nilikokuwa ikabidi nije.
Da.
Hakunaga mtu ambaye anafikia jiji la ugenini akafikia tu kwa raha.
Kweli kabisa.
Yes, lazima watu wapitie changamoto, akutane na matukio mengi sana ambayo kiukweli kuyasahau inakuwa ni ngumu. Mimi nilifikia, nakumbuka kuna sehemu moja kulikuwa kuna jumba fulani ambalo limeisha.
Mm.
Lile jumba bwana, historia yake nilipelekwa na mwanangu ambaye huyo mwanangu naye ana mwanae.
Mm.
Huyo mwanae sasa ndio aliachiwa pale.
Yes.
Na mmiliki wa pale, wale watu ambao wao wanajenga minara.
Mm.
Jamaa alikuwa ameshajenga pale, lakini watu wa minara walijenga pale mnara. Ila sasa watu wa mnara wakamwambiaje, sisi tutanua ili eneo, lakini huruhusiwi kukaa hapo wewe na familia yako kutokana na minara hii kwa mwanamke wako inaweza ikawa ni shida, labda akiwa anajifungua na nini na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inabidi hapa hii mali itakuwa ni ya kwako, lakini kama una washikaji wanaweza kukaa hapa, ila usikae wewe na familia yako.
Yako.
Kwa hiyo pale wakawa wanakaa washikaji ni mabodaboda. Na mimi sasa ndo nilifika pale nikapewa chumba kwa bwana, wewe umekuja da kupambana. Haya ghetto ila hapo. Kula kufanya utajijua we mwenyewe. Umetaka na hapa nakwambia ni pakulala ni kama hapa yani. Nikasema bwana mimi si nimekuja si nimeitaka da.
Wow. Mm.
Mimi nalala hapa.
Okay.
Nikaanza kulala sasa. Nikaanza kuforce na kisimu changu kidogo dogo hicho. Nimeforce sana. Kama mwaka hivi na sehemu.
Mhm.
Bila matokeo yani hapo kila kitu ni shida, kula kwa tabu, kulala mashaka. Mama sasa akanipigia simu akaniambia, kwani wewe dogo kinachokuhangaisha huko nini? Kwani nyumbani hapo ulikuwa huli? Ulikuwa sio uvai ufanyeje? Mbona ulikuwa unaishi vizuri? Hemu toka huko rudi.
Yeah.
Nikamwambia mama nipe siku 5, yani kwa bado siku 5 ifike Jumapili, alafu hiyo Jumapili Jumatatu mimi ndo niondoke.
Okay.
Umeona bwana? Samaki anaendelea kuiva.
Kuiva. Mhm.
Kwa hiyo kama kuna watu wana mnafikiria labda
Unataka akauke, Shafi. Yaani hapa.